Sasa hivi mna mpango gani sasa mmeshapata mtoto?
Sasa hivi
Mahusiano yenu mnapeleka level nyingine wakati gani au bado bado?
sasa hivi
Au mpango wa kuoana upo, ulikuwa ni mpango wa kupata mtoto?
hamna, mpango upo, lakini unajua mwenzangu ni Muislamu.
Okay. Yeah, that's true.
Yeah, na mimi kwetu ni Wakristo na babangu ni mchungaji kabisa. So lazima kutakuwa kuna utofauti mwingi hapo katikati ya, na ndio vitu ambavyo vinatuchelewesha kwa sisi kuweza kuoana, lakini tutaoana soon.
Ah, okay. Okay. Kwa hiyo wewe ni kama hauko tayari kuchange au kwa sababu unaogopa babako atamind au inakuwaje?
Hapana, unajua kiimani bwana, hatutaki kufanya vitu juu juu.
Yeah.
Lazima mtu ufanye maamuzi, yani maamuzi na hata ukibadilisha dini ubadilishe kwamba unabadilisha kwa sababu ya Mungu na si kwa sababu ya mapenzi.
Yeah, that's true.
Ya, kwa hiyo mimi sikuwa nataka kufanya hiyo michezo na nini. So naamini patalegea popote, either tutaoana tu hivyo hivyo au Mungu mwenyewe atalegeza kwa sababu tunapendana na tayari tuna mtoto. Hivyo yani siwezi kusema lolote kwa sababu ni ngumu sana kufikiria.
Very complicated, yeah.
Yeah.
Ukijaribu kuangalia kwenye upande wa hizi familia mbili, ni familia ipi ambayo inaonekana ina ugumu sana kwenye hili swala la kwamba mtoto wetu abadilishe?
Yeah. Kwetu. Kwetu nahisi ndo sana, japo na kwao pia ni ngumu, lakini babake marehemu baba mkwe wangu kidogo ndo alikuwa yani mtu wa dini sana, lakini bahati mbaya ameshafariki.
Okay.
Yeah, lakini kote kote kwa sababu ni Waislamu sana na sisi kwetu ni Wakristo sana, kwa hiyo ni ngumu sana. Yeah.
Inabidi tu baba watoto alegeze.
Hey, inabidi.
Unajua ulishai kumuomba lakini kwamba baba emlegeze.
Kabisa. Nishai kumwambia, lakini anasemaga mwanamke hana dini.
Yeah, that's true. Hiyo nayo ni kauli nyingine ambayo pia huwa inasemwa sana kwamba mwanamke kabla hajaolewa hana dini.
Yeah.
Okay, pole sana na tunaamini kwamba mwisho wa siku yataisha alafu mtakuwa na level nyingine.
Yeah, kabisa.